Hujambo, natumai popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kuna wet fry, kuna dry fry na kuna dry dry nyama choma. Wet fry ukikula hautang'ang'ana kumeza. Dry fry ukikula hautang'ang'ana kumeza kwa sababu zote ziko na ufuta. Dry dry ni kitu ambacho ukikula utatafuta kitu cha kuteremsha nayo. Sijui kama unanipata? Nunu wet, yani ile ambayo ina maji, na ile nunu ambayo iko dry. Kuna mwanamke ambaye aliniuliza tofauti ya hizi mbili ni nini. Nunu ambayo iko na maji ni tamu sana. Ni ile ambayo ukiingia hivi unasikia inakuvutavuta. Nunu ambayo iko na maji ni ile ambayo itafanya uweze kumwaga kwa haraka. Utasikia ni kama inakukuna kuna, inakuvutavuta. Nunu ambayo iko maji inafanya utelezi uwe kwa urahisi. Nunu ambayo iko maji itakupatia raha kwa muda mrefu. Hautaweza kupata blisters, hautaweza kupata maumivu. Nunu ambayo iko wet itasababisha mwanaume ambaye hajatahiriwa atachapa kuni kwa raha, hataweza kuumia. Nunu ambayo iko wet itamfanya mwanaume kutumia kondom bila wasiwasi, sababu ukipata nunu ambayo iko dry, blisters, hata yule mwanamke mwenye kupigwa kuni lazima ataumia. Mwanaume mwenye hajatahiriwa hawezi dinya mwanamke ambaye ako dry. Mwanaume ukitumia condom kwa yule mwanamke ako dry, possibilities ama chances are condom itapasuka. Ndio maana nitakwambia nunu ambayo iko na maji ama nunu ambayo iko overweight, it's better than ile ambayo iko dry. Kuna ile yenye iko moderate. Ile ambayo iko moderate, ya challenge yake ni kwamba mwanaume ambaye anachapa huyo mwanamke kuni lazima ata maintain, lazima ataweza kutafuta mbinu ya kumkeep wet. Overweight, kuna ile ambayo ni condition, kuna ile ambayo ni ugonjwa, umeelewa? Na mwanamke anaweza kuwa overweight kwa kukua overexcited, kwa sababu maybe amekaa muda mrefu ama ni natural yeye kukua hivyo. Lakini ukweli ni kwamba nunu ambayo iko wet inamfanya mwanaume anasikia utamu sana, inamfanya mwanaume anasikia ile joto, itamfanya mwanaume kuweza kufanya penetration kwa urahisi. Nunu ambayo iko wet ni tamu sana, na ndio maana utapata mwanaume kama anapata nunu ambayo iko na maji, yani hiyo wetness, akiingia hivi hamalizi muda mrefu. Lakini akipata ile iko dry, lazima kwanza utang'ang'ana kuingia, pili utang'ang'ana kusugua, ni vita kati ya watu wawili. Huyu anasikia maumivu, huyu anasikia anataka kuchapa. Na mwanaume utang'ang'ana kwa sababu uko na ile tamaa, unasikia ile msuguo, ile raha. Lakini ukimaliza lazima utatoka hapo na blisters. Kwa nini? Kwa sababu huyu mwanamke atakuja kushika ile momentum, na akishashika lazima atafika kileleni, na akifika kileleni mtalia nyinyi wote. Kama wewe ni yule dry dry nyama choma, tafuta vile unaweza kuwa na kitu kinaitwa sex lubricant. Kuwa nayo hiyo lubrication karibu na wewe kila wakati. Usichapane kuni dry fry. Dry dry. Heri dry fry, wet fry, lakini sio dry dry nyama choma.
Yule mwanadada ambaye uliniuliza, umeweza kupata jibu? Nitarudia, ile nunu ambayo iko maji, ile nunu ambayo iko moderate, zote ni tamu. Na mwanaume ukipata nunu iko na ile maji ambayo hautaki ama inakupeleka visivyo, chukua kitambaa, pangusa. Na kazi ya mwanaume ni kuchapa hii kitu, inakauka, anamwaga, unakausha. Na hiyo ndio raha ya kuchapana kuni. Asikudanganye mwanaume kuwa ati anataka nunu ambayo iko dry, anakudanganya. Hata yeye mwenyewe akiingia pale, hata kama muda mrefu, tena yeye ndiye atakuwa wa kwanza kulalamika eti nunu huu dem alinichanja, alinitia blisters. My sister, wewe na hiyo nunu yako ambayo iko unaifeel ati iko na maji mingi, kuna mwanaume ambaye anaitaka. Na hiyo ndio kitu ambayo inapatia mwanaume raha, sababu ya ile joto, ile unyevu, ile slippery, yaani vile ina slide. Ni tamu sana. See you in my next video. Don't forget to subscribe. Mwah.